Radio Jambo patanisho.
Haya basi, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu Shabik ambaye anasema good morning Gidi na Ghost. Kwa jina mimi naitwa Benson Andole ambaye ana miaka 24 na anasema lakini kwa sasa niko Machakos, naomba nipatanishwe na baba mzazi Festus ambaye ana miaka 65. Mzee alikosana na mamangu mzazi, kisha after hiyo akatuchukia sisi watoto wake kwa familia. Tuko vijana wawili na msichana mmoja. Kutoka nizaliwe ametuacha tu. Sielewi what happened na nina miss hiyo fatherly figure. Kwa sasa mimi niko Machakos na mzee ako Kakamega, na akanipatia namba ya mzee. Okay, huyu anataka mzee amtambue ama anataka kuleta mahusiano na mzee ama babake pale. Na vijana wengi wa Gen Z wanapitia mambo kama haya. Unapata kwamba watoto ambao walizaliwa chini ya miaka 25 iliyopita wamepitia different parenting kama vile labda sisi ama watu ambao ni wazee waliweza kupitia pale, kwa sababu unapata kwamba generation hiyo generation wengi walikuwa nakosana katika mahusiano. Unapata kwamba mama anaenda kulea watoto peke yake, baba pia anaoa mwingine. Kwa hivyo unapata wewe kama kijana unapitia changamoto, hauna identity na mambo kama hayo.
Kweli.
Ni swala ambalo huwa inaangaziwa sana especially kwa vijana wa Gen Z. Lakini ningependa kumpigia simu ili tusikie haya mambo yake na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo ningeomba Bwana Benson uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Followed by the pound key.
Kwa hivyo sababu yeye angependa tu kupata ile fatherly figure kulingana na vile ameeleza na babake ambaye pia umri wake pia imesonga songa miaka 65 pale.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Benson uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakupatanisha.
Hello.
Benson, habari gani?
Salama sana.
Aha, uko mahali unaweza ongea kwa sauti vizuri eh?
Ehe.
Haya, hebu tueleze ni nini ilitokea kati yako na baba mzazi?
Okay, ni mambo tu mengi ni vile walikosana na my mom, so ikawa wenye walikosana, mzee naye akafika mahali akakataa sisi si watoto wake na akatufukuza hapo. Sasa ndio nikashangaa kama sasa sisi ni watoto wake, alafu akakuja akasema sisi watoto wake juu walikosana na baba mzazi. Sasa nikauliza kama wamekosana na mama, sisi tuko na makosa gani? Sasa after hapo akakuja akakataa hivyo katakata, si tukalelewa na my grandmother, tukakaa hapo, nikafika hadi 14 years ndio akakuja akasema venye grandmother alikufa, akakuja akasema nirudi kwa boma. Sasa nikarudi nikakaa kama kitu almost a year, akarudi tena akabadilika, akatufukuza akasema nyinyi si watoto hapa, mtoke kabisa. Sasa okay, mi nikasema mi ni mtu mzima, aja sahii nimefika mtu mzima, aja niende zangu, hakuna haja tulete furuku kama nini juu mambo madogo kama mi. Nikaondoka nikarudi kwa my uncle. So after that nikakaa kaa huko and then nikafika mahali nikapata kazi, nikaambiwa tenda kazi, nikaenda kufanya fanya hiyo kazi, nikaendelea na maisha. Sasa kufikia saa hii nimeona hata kama alibehave like that na bado ana behave hivyo, kitu naweza fahamu naweza fanya juu sister yangu pia anapitia mambo magumu. Sasa nikasema mimi nataka amani na I need peace, na hata kama ni shamba taki, lakini bora tu amani, mtu ameshinda aje akoaje hivyo tu. Bado I love my family, so that is why nimeona at least communication ndio kitu bora kuliko vitu vingine.
Okay. Okay. Nimekuelewa Benson. Benson, nikijaribu kukuelewa wewe unataka tu ile tuseme uwe na amani ya roho kwamba huyu ni babako, si kwamba unataka mali yake ama chochote kutoka kwake.
Yeah. Yeah, mimi hakuna kitu nataka kitu yote kutoka kwake. Mimi nataka tu amani iwe na Communication kama familia na tuwe kitu kimoja. Kama ni hii vitu ingine nitatafuta mwenyewe na niendelee na life ingine.
Ah, okay. Na umesema mlikuwa wangapi?
Yeah.
Mlikuwa wawili?
Okay, for hapo tuko wenye tulizaliwa kwa mama ni watoto wawili, but ya kutoka kwa mama yangu huyu hao wengine ni wa mama mwingine.
Wawili kutoka kwa Okay, kwa hivyo nyinyi mko wawili. Kwa hivyo hata huyu mwingine pia, huyu mwenzako pia amemtenga pia.
Huyu sister yangu sasa amemjenga, hata huyu brother yangu mwingine amemjenga, huyo mama mwingine amemwambia yeye si mtoto wake, aondoke kabisa na amhitaji tena. So after that ilikuwa last year of course.
Okay, bwana Benson, eh?
Ni
Hatuna muda wa kueleza mambo mengi.
yes.
Jibu tu swali langu. Wewe na umesema nyinyi ni vijana wawili wa huyu mama yenu ambaye alitoka, ama ni wewe na dadako?
Okay, kwa huyu mama yangu alitoka ni mimi na sister yangu.
Okay, kwa hivyo wewe na dadako, eh? Na huyu dadako pia amemtenga.
Yeah. Yeah, ametuchenga wote.
Okay, nyinyi wawili wote. Alafu pia na wengine kwa huyo mama mwingine ambaye alipata na huyo mama mwingine.
Kuna wengine wenye alipata kwa huyo mama mwingine pia, huyo mama mwingine alikosana na yeye akaondoka kabisa.
Okay. Okay, kwa hivyo akikosana nao anasema nyinyi pia muende, nyinyi si watoto wangu, eh?
Eh. Eh.
Aya. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, tutafute baba, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Eh. Eh, sawa.
Aya, usikate simu tafadhali. Ningependa kupigia baba mzazi baada ya dakika kama 2 hivi. Sisi tunaendelea na patanisho, naona pale ni saa 2 na dakika 45, saa 2 na dakika 45, ambapo ningependa sasa kumpigia huyu mzee ambaye anajulikana kama mzee Festus, ili tusikie yasemaje
Please enter your password.
na tusikie kama wataweza kusameana na huyu
Thank you.
Mwanaye
mwanaye ambaye anasema kwamba amemtenga. Kwa hivyo namtafuta ili waweze kuzungumza. Na kijana amesema si ati kwamba anatafuta chochote, yeye anataka tu ile identity na kutoa na kuwa na tulivu moyoni kwamba kuna baba mzazi ambao wanaweza communicate ama familia. Na hii husumbua sana vijana wengi, wale ambao labda hawakulelewa kwa familia, labda wazazi wao walitengana, hana identity, ama kwao. Ja kila mtu huwa anasema nina kwetu.
Hata Obama silibidi akuje Kogelo ajue roots zake ziko vipi.
Okay, haya mzee, inaonekana mara ya kwanza tumpati, wacha tujaribu mara ya pili.
Please enter your password.
Hivyo naomba mzee Festus, ikiwa unatusikiza tafadhali, shika simu yetu.
Thank you.
Ni kijana wako angependa tu kuzungumza na wewe kama baba mzazi. Ikiwa kuna mengi ambayo hujui ama ajui, unamwambia. Ikiwa pia.
Halo?
Halo bwana Festus, habari gani?
Nzuri.
Mimi nakupigia simu kutoka hapa Nairobi, Radio Jambo.
Eh?
Kuna kijana mmoja ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo.
Anakuja wapi?
Hebu unaweza zima redio kidogo ili nikupate vizuri. Hello?
Halo, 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 basi fanya.
Okay, umepunguza
Nimeputa kabisa.
eh? Sasa mzee Festus, mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee na tunakupiga kutoka Radio Jambo.
Ghost Mulee. Yes.
Kuna kijana wako mmoja ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kuna vile mulikosana,
Eh. Eh.
lakini anasema amefika ile umri, amekomaa, angependa tu kukuomba msamaha na atoe hiyo kitu kwa roho yake kwamba ni mtu ambaye labda hana kwao, ili aweze kutambulika na uweze kumtambua.
Eh. Eh. Yes. Eh.
Ni kijana ambaye anaitwa Benson Andole, sijui kama unamjua.
Namfahamu tu, namjua.
Ni kijana wako eh?
Ni kijana tu anaweza yeye kichwa yake ilikuwa tofauti sana. Yeye ni mimi hata nikitaka asome akaleta tu shida mingi, hata amekunya anatuja kunitukana hapa, na mimi sikutaka hiyo matusi.
Ah. Oh, ni kijana ambaye alikuwa mtukutu.
Mtukuta na anakunywa ananitukana mimi, hata nilikuwa nataka asome hata nimpeleke ni polytechnic, anakuja ananitukana, anaandika hata message, alafu mimi nikasema acha apoe kwanza tu.
Mm. Ah, yani mpaka anakurushia matusi kwa SMS.
Anaandika hata ma message nyingine ovyo ovyo tu.
Na hii ilianza lini? Akiwa mdogo ama akiwa na umri mkubwa?
Yule kijana ni mtu wa 205, 201.
201 eh?
Alikuwa kama na alikuwa standard 4 tu. Hata huko Nairobi alikuwa huko ndo ananiandikia message akiwa hapa Nairobi. Hata sijui yuko Nairobi huko kwa nani huko.
Mm.
Sasa mimi napoa tu, sina hiyo si maneno ambayo hata anaweza kuja kwa nyinyi. Ni kama yeye anasema ni mtoto hapa, bwana anakuja kwa nyinyi. Yuko na watoto wako na tukutaka, hata kuna watoto wengine anaweza kuchiwa, hata yuko msichana wako mwingine lawyer huko Nairobi huko, mbona hawezi kuongea naye mpaka aje kwa nyinyi? Nyinyi mtamsaidia na nini?
Mm.
Nyinyi hamna kitu ambaye anaweza kumsaidia. Kama anataka na mnayepata analeta shida, wacha aingie kwa nyinyi kama anaweza kumsaidia. Sababu mimi kama naona hawezi kuja hapa nyumbani mpaka aweze kwa nyinyi, wacha ache na nyinyi msaidie.
Mm. Lakini mzee Festus inaonekana ni kama labda amejaribu lakini haijawezekana. Ni vile tu wa Festus amekata simu. Amekata simu kabla nimpatie nafasi
Bwana Benson.
Bwana Benson azungumze. We Benson, hiyo ni sauti ya baba.
Yes. Yeah, ni yeye lakini but anakuanga hivyo, kuna vitu anaongea hata sielewi kama yaani hiyo vitu ana eh?
Lakini amesema wewe ulikuwa mkora sana, hata umemsumbua sana, alikuwa anataka kukupeleka college lakini kuna vile ulimsumbua sana ukiwa mtoto wake na ndio maana alikuachilia.
Okay, Bwana Gidi,
Mm.
ule mzee alitufukuza nikiwa na mamangu nikiwa mdogo sana, nikiwa na 1 year. Kutoka hiyo 1 year hajainisomesha, hajaifanya kitu yote.
Mm.
Mtu mwenye alinisomesha alikuwa my grandmother peke yake, mpaka venye amekuja kufariki.
Mm. Lakini hizi matusi unamtumia ya nini hata kama hakukusomesha?
Mimi si kumtusi, of course.
Ametuambia umekuwa ukimtumia cheche za maneno, matusi na mambo kama hayo. Haujasikia vile amezungumza? Zilikuwa nimekuweka usikie.
Nimesikia, but mimi
Mm.
kitu message nilimwandikia, of course nilimwandikia tu nikamwambia my sister yangu kweli anasumbukana huku, but sielewi tatizo ilikuwa wapi, kama hata ulikosana na mama, sisi hatuna makosa. Hiyo tu ndio nilimwandikia.
Ah, ndugu yangu, vile amezungumza kuna mambo mengi ambayo anaangazia pale. Alafu pia amesema kuna mandugu zako, hata kuna dadako moja ni wakili hapa, mbona hujaenda kwake mkaongea ili aweze kuwarejesha pamoja?
Oh. Okay, unaona ule simu yenye anasema hata ukimpigia simu hawezi receive simu yoyote.
Mm.
So imekuwa tu hivyo, hata yeye anajua kitu ina happen kuendelea hapo. Ni hata of course mzee mwenyewe aliita mama yangu last year na my uncle
Mm.
walienda huko, akawaambia mimi yenyewe alisema yeye mwenyewe amekosa, but anataka arudishe watoto wake hata kama hakusomesha ama hakufanya nini. Haya, after that venye aliwaita kwa kufika hapo akawaambia nitawajibu baada ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ikapita, mzee anaona hata ango yangu anaepa, anaona ango yangu anakula kona.
Mm.
Sasa imekuwa hivyo tu, tumesumbuana tu kusia hata saa hii tumesumbuana kutoka nizaliwe nikiwa nilikuwa na mwaka mmoja of course, na nielekea mbili.
Na hiyo wewe ulijuaje? Mtoto wa miaka 2 anaweza jua mambo ambayo inaendelea?
Okay, kama si kujua, but mwenye alinilea ndio alinielezea babako
Uende mwenye alikulea pia alikuambia uongo, ndugu yangu bana. Unajua huwezi niambia ulikuwa miaka 2 ukajua tu kwamba ulifanyiwa hivi, uliteswa. Hakuna mtoto wa miaka 2 anaweza jua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa sababu akili haijakomaa.
no,
Ikifika miaka kama 6 hivi ndio labda akili inaanza kukomaa, kuweza kujua mambo ambayo yanaendelea. Wengine wetu hatuwezi kumbuka tukiwa miaka 5 tulikuwa namna gani.
Hata mimi sikumbuki bana.
Eh?
Unaona Gidi, kitu nasema ni hiyo, naweza inachukulia ni ukweli.
Mm.
Juu wakati nilienda mpaka nikafika class 4 nikaendelea hivyo na masomo, nilikuwa niko kwa grandmother, nilikuwa niko nyanya yangu kutoka nursery. So which means nililelewa hapo.
Kwa hivyo unajua kwamba ukiwa na miaka 2 uliteswa.
Yeah, of course, juu kama nilianza nursery nikiwa kwa nani grandmother, alafu mpaka nimefikisha umri yenye niko naye ya kujitegemea sasa. Sasa mzee anaweza fika mahali ya kuambia kuja nyumbani tuongee.
Haya.
Ukienda nyumbani muongee, anaanza kupiga simu sijui anaanza kupiga simu anasema umeenda kumshikia panga. Sasa unashangaa umetoka nyumbani ukiwa mgeni, umetoa wapi panga sasa?
Unatumia pombe na mihadarati?
Of course mimi sijai tumia pombe kutoka nizaliwe, hata bangi, kitu yote sijai tumia. Hiyo lugha ndiyo anaambianga watu ndio ili nionekane. Hata watu walimuuliza okay, kama mtoto nasema alianza akiwa na miaka fulani.
Okay.
Mtu wa miaka 5 anaweza kusumbua kiasi hiyo kweli?
Haya, Benson, sasa hivi unafanya nini hapa Nairobi?
Okay, Nairobi saa hii ni vile mimi huwa nashika tu kazi kadhaa kama ya kusimamia nyumba hii.
Okay, kwa hivyo una hustle. Tuseme una hustle, eh?
Yeah, hustle.
We ni fundi fundi hivi. Haya. Shikilia hapo kidogo nitafute baba tena na tuone kama mtapatana, eh?
Yeah. Sawa.
Haya, dakika moja tu nimtafute baba tena. Ikiwa itashindikana basi itabidi wanajambo waweze kutoa ushauri.
Please enter your password. Thank you.
Na mzee amekata simu, lakini nimesikia hapo dakika za mwisho mwisho akilalamika kwa nini huyu ndugu akuangazia familia dadake badala ya kukimbilia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo nataka tukumaliza tu vizuri, ikiwa haitawezekana itabidi tukubali tu.
Hapo.
Mzee Benson, sasa huyu kijana alikuwa anataka tu kuomba msamaha alafu amalize.
Sasa nani?
Gidi.
Amekuambia acha, amekuja hapa amefukuzwa. Ndio amekuja wewe unaingilia, amekuja kwako anasema namna gani? Basi mimi kama nasema simjui, mtafanya namna gani? Kama yeye anataka kutumia nyinyi, wacha atumie sheria. Mimi huyu mtoto kama analeta maneno namna hii, wacha akae namna hata hakuna ndani ya watoto yangu. Aenda tafute DNA.
Yaani ni kuomba tu msamaha, anataka tu kuomba msamaha. Hata yuko hapa kwa line. Yuko hapa kwa line. Okay, mzee amekata simu tena. Benson,
Yes.
huyu mzee wako ni kama amekasirika sana. Kwa hivyo sijui itakuwaje, itabidi labda utafute njia nyingine ya kuweza kumfikia, ama uhesabu kwamba tayari umeomba msamaha yako na uendelee na maisha yako. So umesikia vile ameongea hapo dakika za mwisho mwisho?
Yeah, but mimi namjua juu hata maimamu alienda huko akawafukuza wote na yeye mwenyewe ndiye aliwaita. Eh? Sasa unajua anakuita tu hivyo vizuri, ukienda huko anaanza kusema umemshikia panga sijui nini. Sasa unajua hata mimi sijaielewa ni ya nani, ni nini iliingia kwake.
Haya bwana Benson, eh?
Yes.
Umesema wewe ulikuwa unataka tu kuomba msamaha na pia ulikuwa unataka tu mzee yani utoe hiyo kitu kwa roho yako, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na uendelee na maisha yako, hakuna chochote amali ama yote chochote ambalo ulikuwa unataka kutoka kwa mzee.
Yeah, mimi hakuna, mimi mwenyewe najua kutafuta na najitafutia, nilikuwa nataka tu ni maongezi ya kuwe kama kusalamiana hivyo kama familia.
Okay. Kama ni hivyo, kama ni hivyo na mzee umesikia vile anazungumza, mbona usiridhike kwamba tayari at least umeongea na yeye leo na umezungumzia kile ambacho imekuwa ikikusumbua? Mbona usikubali hivyo na uendelee na maisha yako?
Okay, sasa hiyo si haina shida pia. Unajua kitu inafanya pia unakuja nakumbuka vitu vingine kama my sister, unaonanga mama sometimes vitu anapitia, alafu mama akiwa huko ana vitu yenye anapitia.
Hawezi lazimisha mtu akupende.
Sasa unaanza kureflect.
Kama ameamua akupendi, ndugu yangu, unakubali. Na wewe sasa hivi wewe ni mtu mzima, una miaka 24. Dadako pia labda ni mtu mzima, amefikisha miaka 18.
Saa hii ako 19 years.
Yes. Kwa hivyo kama hawataki, hawapendi, itabidi ukubali ndugu yangu, usilazimishe. Unanielewa?
No, but kuna kale tu ka feeling kakuhizi kwamba una ha?
Najua hiyo feeling, najua hiyo feeling. Una feel kwamba huyu ni babangu, bona nifanyie hivi, ama kuna ile feeling huko ni kwetu, huko nyumbani, bona siwezi enda.
Mm,
Naelewa, naelewa.
mm, mm,
Na watu wengi ambao watakuwa nazungumza hapa Radio Jambo watakueleza hao pia mambo ambayo wamepitia kwa situation kama hii yako ndugu yangu, eh?
mm, mm,
Lakini kile ambacho nakwambia, huwezi lazimisha mapenzi.
mm,
Kama baba amekataa na wewe ushafika umri wa kuwa mtu mzima, itabidi ukubali and you chart your way forward.
mm, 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 mm,
Unaelewa?
mm. Yeah.
Kwa hivyo kwa mengi zaidi, wacha nipatie wana jambo nafasi waweze kupatia ushauri. Lakini ikiwa babako anasikia, labda ameweka Radio Jambo, hebu mwambie kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia kwa dakika moja kabla tumalize patanisho.
Mm.
Mwambie baba ni hivi na hivi na hivi.
Okay, nilikuwa nataka kumwambia tu baba, ni mimi bado nakufahamu kama mzee aliyenizaa, na mimi nilikuwa nataka amani na turekeshe uhusiano mimi na wewe, maongezi at least, au mambo mengine tujipange baadaye, na pia nipate baraka zako kama mzazi na niendelee na life yangu, na pia mimi mwenyewe nipate kusaidia hawa wadogo wangu nikiwa comfortable. So sasa nikiwa na mambo ingine kwa roho hiyo siwezi fanya vizuri. Kama unanisikia, mi nataka turudishiane tu uhusiano kama baba na mtoto, hiyo tu ndio naweza mwambia.
Okay. Haya, asante sana Benson.
Alafu Gidi, ukimaliza nitaomba uniwekee hiyo wimbo ya Les Wanyika ya sina makosa.
Haya basi, asante sana na pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Kwa mengi zaidi nitakuwa napatia na jambo waweze kutoa ushauri, na pia labda tuzungumzie hili swala la kukataliwa na wazazi. Inaonekana kwamba huwa ni uchungu sana, especially ukiwa mtu mzima, alafu unaanza kujifikiria, unaanza kuangalia nyuma, unaona labda marafiki wako vile wanaishi na wazazi wao, wewe unashangaa ni kwa nini mimi sipendwi na babangu, kwa nini mamangu anipendi, kwa nini walinitenga, kwa nini alinichukia, what did I do wrong kwa hii dunia? Huwa watu wengi wanapitia mambo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa uko na hii experience, labda ulikataliwa na wazazi na ungependa kuzungumzia ama ungependa kutueleza ili wengine pia waweze kupata ushauri.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.